Let's be seated. Tukaketi. Haya, Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, Bwana asifiwe.
Amen.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Nisalimieni hivi kwa hewa. Haleluya.
Amen.
Yes, nimefurahia kukua hapa na kwa majina naitwa Paul Njoroge na mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana, amenitoa mbali. Namshukuru kwa sababu najua si kwa uwezo wangu kufika pahala nimefika katika safari hii ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Na niseme ya kwamba Bishop ni rafiki yangu sana, Bishop Amos, rafiki yangu wa zamani tangu niwe kijana mdogo. Kuna wakati tulikuwa tunahudumu na yeye huko Sinai, ni zamani kidogo, na tumehudumu na yeye sana katika ujana wangu, na ninashukuru Mungu kwa sababu naona kazi ya Mungu bado inaendelea, na hakika Mungu anaenda kutuinua katika maisha yetu. Kwa hivyo huyu mtumishi wa Mungu rafiki yangu sana tangu zamani, na ningetaka kushukuru kwa sababu ya kunipatia hii nafasi nikaweza kuja, tukaanza kubarikiwa pamoja, tukaweza kusikia neno pamoja. Kwa hivyo I'm so humbled, I'm so honored to be here today, and I thank God for everything. So this day tunajua tuko katika hali ya sikukuu, si ndio? Na ndio watu wengi wameenda manyumbani, lakini jambo ni kuwa ya kwamba Biblia inasema ya kwamba pahali popote wawili ama watatu wataenda kukusanyika pale, Yesu atakuwa kati yao. Bwana asifiwe. And we are more than the quorum of God. Hallelujah. Kwa hivyo nimefurahi sana, sitaki kuwaweka sana, najua kwamba bado sikukuu inaendelea. Amen. Kwa hivyo nimeokoka. Wakati Bishop aliniambia nikuje hapa, niliambia Mungu anipatie neno lile ambalo nitakuja kubariki watu wake. Na ninataka kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Genesis 2, nitaanzia hapo mstari wa 28. Kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 1, sorry, chapter 1 verse 28. Genesis chapter 1 verse 28. Nitasoma kwa Kiingereza, kama uko pale wacha tusome. And God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea and over the fowl of the air and over every living thing that moves upon the earth. Praise the name of the Lord.
Amen.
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 Tukaombe. Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru adhuhuri hii ya leo. Twasema ni asanti kwa wema wako, kwa nguvu zako. Twasema ni asanti kwa sababu sio kawaida kuwa tuko uhai tarehe 26 Disemba 2021. Wengi ambao tulianza mwaka nao Baba hawako. Sisi umetuhurumia kwa sababu ya mapenzi yako tumeweza kuwa uhai. Wakati huu Mungu wa majeshi, ninapoenda kulinena neno lako, naomba ya kwamba ukanitumia kama chombo chako ili watu wako wakaweze kubarikiwa. Tunakuinua kwa sababu tunajua ya kwamba, tunaamini ya kwamba tukitoka katika nyumba yako siku hii ya leo tutakuwa tumebarikiwa. Twajiachilia mikononi mwako, nafungulisha roho zetu tukaweza kupokea neno lako kutoka kwako. Mimi tu ni chombo chako ambacho unaenda kutumia katika jina la Yesu Kristo. Yale maroho ambayo huwa inakuja kufunga watu wako wakati neno lako linaendelea, Nataka kuyakemea katika jina la Yesu Kristo. Sisi ni watu wamebarikiwa, sisi ni watu ambao wanaenda kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru na tunakuinua katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe sana. Msalimie tena hivi. Nimefurahia sana kuwa hapa. Mtumishi wa Mungu, Bwana anaenda kukupeleka mbali. Hiyo uimbaji uko sawa. Bwana asifiwe. Si ni kweli yako sawa? Hata nyinyi wengine mko sawa. Na wacha niseme mimi nimekaa miaka mingi sana kabla sijacheza hii keyboard. Kwa hivyo nilikuwa tu nashikilia pale tu Mungu ameniwezesha. Hata batoni siwezi kumbuka zilikuwa zinafanya kazi gani, lakini Mungu ni mwema. Amen. Kwa hivyo kama nimecheza mkasikia kuna kitu iko chini, yani tuseme sijakomaa katika keyboard kabisa kabisa, kwa sababu kazi ya Mungu ikawa nyingi sasa, lakini si nimecheza vizuri. Pipigeni makofi. Hallelujah. Amen. Sitaki kuwaweka sana. Lile neno ambalo Mungu amenipatia siku ya leo, kama vile tumesoma pale, ebu ambia jirani yako kuvunja mbegu ya utasa.
Vunja mbegu ya utasa.
Mwambie tena, vunja mbegu ya utasa katika maisha yako.
Vunja mbegu ya utasa katika maisha yako.
Mwambie sasa na Kiingereza, breaking the seed of barrenness.
Breaking the seed of barrenness.
Tuseme tena, breaking the seed of barrenness
Breaking the seed of barrenness in our lives.
in our lives. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakati Mungu aliumba mtu, akamuumba Adamu na akamuumba mkewe Hawa. Praise the name of the Lord. Akawaweka pale kwa shamba. Baadaye aliwaambia ya kwamba endeni mkazaane, mkajaze ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu pia maandiko inasema ya kwamba Mungu, God glorify himself where there is repression, where there is increasement. Praise the name of the Lord. Kwa nini Mungu akawaambia muende mzaane, mjaze dunia? God replenish it, subdue it, conquer it. Amen. Go and fill the earth. Be fruitful. Amen. To be fruitful inamaanisha lazima kuwe kuna kuzaana. Amen. Where there is a growth, lazima kuwe na wingi. Amen. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu hapendi utasa katika maisha yetu. Haleluya. Kwa nini Mungu anataka kutuambia siku ya leo tukienda kumaliza mwaka ya kwamba anataka he wants us to increase in all the areas of our lives. Anataka kuwe na kuongezeka katika maisha yetu, na kama kutakuwa na kuongezeka, lazima tuwe na hiyo kitu nimesema, we have to break the seed of barrenness in our lives. Praise the name of the Lord. Wakati sikuwa nimeokoka, wakati mimi ni mtu ambaye nimevuta bangi sana katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Hapo zamani kabla niokoke, na nilikuwa pia napanda mpaka hiyo bangi. Mimi nimepanda mpaka bangi, nimekunywa pombe sana, nimekunywa chang'aa sana. Kuna yale mambo ambayo huanga inatendeka katika maisha yetu. Shetani anaingilia maisha yetu, anakuja na mbegu zake za utasa, anapanda pale katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mwanamuziki pia. Najua mnajua ile wimbo ya Kikuyu nilikuwa nimeimba, inasemaka hata Kayaba Africa waliimba hiyo wimbo. Ni mimi nilikuwa nimeandika athuria ya mũiguaga atĩa kuma mwaiga mĩrigo thĩ thayũ mũingĩ. Si mnaijua? Wakati niliuimba ule wimbo katika maisha yangu, Nilikuwa niko sawa. Bwana asifiwe. Lakini siku ikafika, hata Bishop Amos anajua, nikaenda kule UK, nikakaa kule London, nikaingilia mambo ya pombe, nikakunywa pombe nyingi sana, kwa sababu shetani aliangalia akaona nyota yangu. Na wakati shetani anagundua nyota yako ya kwamba unaenda kuenda mbali, anakujanga na mbegu za utasa, anapanda katika maisha yako. Shetani akaja katika maisha yangu, akaja na mbegu za utasa, and he planted that seed of barrenness in my life. What am I trying to say? Or what is God saying in our lives? Praise the name of the Lord. Katika maisha yetu, ama niseme katika huu mwaka wa 2021, ni mambo yapi katika maisha yako unasikia hakuna kitu? Ama si 2021 tu, katika maisha yetu, hata katika familia ambazo tumetoka, unapata tumetoka katika familia zingine, hakuna kuendelea mbele, yani ni mambo yako stagnant, mambo yako stand still, hakuna kitu kinaendelea katika maisha yako. Ukijaribu kufanya kitu katika maisha yako, ukijaribu ku go forward, unapata tu uko pale pale, kwa sababu kuna mbegu ya utasa ambayo ilipandwa katika maisha yako. Haijalishi ni mbegu gani na ni nani alipanda hiyo mbegu, kwa sababu Mungu amenituma kama nabii wake siku ya leo nije nikujulishe ya kwamba Mungu anaenda kubomoa hizo mbegu za utasa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ile mbegu ambayo imepandwa, jambo ambalo unataka liendelee katika maisha yako, unapata hakuna kitu kinaendelea. Haleluya! Siku ya leo, the Spirit of God, He is going to break that seed of barrenness in your life. In the name of Jesus. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna mambo ingine unapata katika maisha yetu, hata katika muziki yetu. My brother, you are a good musician. Unapata unataka kuendelea katika muziki yako, unapata wengine wanaendelea, wako mbele, na pengine ulianza unacheza vizuri, unaimba vizuri, hata pia mimi nachezaga gita, lakini unapata hakuna kuendelea. There's no going forward, kwa sababu kuna ile mbegu ya utasa ambayo ina operate, the power of the seed of barrenness ambayo huanga ina operate katika maisha yetu. Na kama tunataka mambo yetu ama jambo lolote katika maisha yetu tukaweza kuendelea mbele, lazima tuanze na sisi wenyewe. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba because it is everything that comes that is bad or good, it comes from within, then it is manifested to the without. Praise the name of the Lord. So it has to start within us. Are there seeds of barrenness in our lives? Are there seeds of barrenness in our hearts? Praise the name of the Lord. Wakati mwingine unajipata hata kuomba ni shida, kwa sababu kuna mbegu ambayo ilipandwa na mwovu shetani. Ukienda kuomba unajipatanga umechoka, ukienda kusoma Biblia unapata umechoka. Siku hizi hata watu hawasomi neno la Mungu kwa sababu simu na ma TV zimekuwa ndio miungu yetu, kwa sababu shetani ametumia hii mambo, hata social media anaitumia, na ninasema si mbaya, lakini shetani ameishikilia pale, anaitumia kwa sababu nikifika kwangu nyumbani naweza kaa kwa Facebook 2 hours, naweza kaa kwa WhatsApp 2 hours, lakini kusoma neno la Mungu siwezi soma, kuomba siwezi. Na kama nitaweza kuomba nitasema the grace of the Lord Jesus Christ, alafu nilale, kwa sababu shetani sasa anatumia hii mambo kama the seed of barrenness. Unapata na chat na chata na chat na chat na chata masaa 2, masaa 3, hata naweza amka saa 8 naendelea tu kuchata, unanipata bado niko pale Facebook. Lakini wacheni niwaambie, oh my God, shetani anatumia hii mambo pia, planting the seed of barrenness in our lives and in our families. Praise the name of the Lord. Kuna mahali nilikuwa nahubiri nikasema, nikaambia watu wa Mungu, kuna mama moja, huyo mama Anapenda, kuna vipindi zinakujaga Citizen TV, si ndio? Hizi za Mexico, yeah? Zinakujaga after news, si ndio? Na wamama wanapenda hizo vipindi sana. Akina sijui Pedro, hiyo the Mexican, yeah? Si mnasijua eh? Akina Pedro, wengine niambie mwingine. Hiyo majina yao. Si mnajua hizo vipindi? Sasa kuna mwingine Petro, kuna msichana kulingana na hiyo kipindi alikuwa anampenda. Alafu kuna kijana mwingine pia alikuwa anapenda huyo huyo msichana. Sasa ule mama akiangalia ile TV kwake nyumbani, unajua sasa wazee tunakuwa tunachoka kwanza, sisi tunaendaga kulala mbele, si ndio? Ukichoka sasa wamama na watoto pengine wanaachwa wakiangalia TV hapo. Lakini ule mzee mmoja, kijana mmoja akamwendea ule mwingine ili abaki na msichana. Kwa hivyo akamuua. Sasa wakati, lakini huyu mama sasa akiwa kwake nyumbani ni wa hapa Banana, akiangalia TV, alikuwa anataka huyu msichana aolewe na yule ameuliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo alikasirika sana, akaenda kwa bedroom kama analia, akaenda kwa bwanake akamwambia oi, akaenda akilia kwa bwanake. Bwanake akaamuka akamuuliza, oh baby, kwa nini unalia baby? Oi, akamwambia oi sweetheart, amekufa, amekufa sweetheart, ameuliwa, oi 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 oi, ameuliwa. Mzee akastuka kwanza, akaenda kwa bedroom ya watoto kwenda kuangalia kama watoto wako sawa. Watoto wako sawa, akapata watoto wako sawa. Akarudi mzee akamuuliza, nani amekufa? Ni kwenu nyumbani ama ni kwetu? Hapana. Baby, si unakumbuka kile kijana kingine kile nilikuwa nakwambia, sitaki aoe ule msichana. Imagine ameua huyo msichana, sasa ameua huyo kijana, na mimi sikuwa nataka aolewe na huyo, mimi sipendi huyo. Mzee kumbe hashikanishi ya kwamba mama alikuwa anaangalia kipindi kwa TV. Kwa hivyo, kwa sababu na sisemi TV ni mbaya, Bwana asifiwe. Sisemi TV ni mbaya. Amen. Kwa sababu tunaonaka news na tunajua hali ya dunia na vile hata nchi yetu inaendelea. Bwana asifiwe. Lakini nataka sasa uone ile mizizi ambaye iko katika maisha ya roho ama katika the brain of this woman. Okay? Yani ameingiwa na ile roho ya ile kipindi mpaka hata halalangi. Hawezi toka pale kwa sababu na ukimwambia aombeshe hawezi hata enda maybe even 1 minute ama asome neno la Mungu, hawezi soma hata neno la Mungu. So unapata kuna mambo hata kama yako sawa na ni mzuri, shetani ana take advantage, anachukua kitu kama hiyo TV, na si mbaya, si TV mbaya, shetani anaichukua. Akipata nafasi katika maisha yako, anachukua hiyo kipindi kama hiyo, anaitumia kama mbegu ya utasa kuhakikisha ya kwamba hautakuwa mwombezi, kuhakikisha ya kwamba hautakuwa ukisoma neno la Bwana. Bwana asifiwe. Akijua wewe kazi yako ni kuchat tu, uko pale Facebook, hata huna haja na neno la Mungu tena, huombaki tena. Anachukua ile mambo anaifanya a seed of barrenness. Unapata maisha yako inaendelea kukauka. Hata ukijaribu kufanya kabiashara ya aina gani, unapata kuna seed of barrenness ambayo hiyo roho huanga inakufuatilia katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na ndio pia hawa watoto wetu, unapata watoto wetu sasa hizi Facebook, akiingia pale anafungua pages zingine ama akaunti zingine mbaya mbaya, si mnazijua, pornography. Huyo mtoto hata akiendelea na masomo yake, hata kama anaenda Sunday school, kwa sababu ya zile picha ambazo anaziangalia pale katika mitandao, huyo mtoto anaingia na hiyo seed of barrenness katika maisha yake. Kwa hivyo hata akirudi shule, akiungana na wale wengine hapo, kwa sababu kuna ule ukavu, amekauka, hakuna neno la Mungu katika watoto wetu. Unapata sasa Kile ambacho shetani anakuja nacho ni mawazo, tunaweza choma shule. Unapata wanaanza kuchoma shule kwa sababu kuna ile roho ya the seed of barrenness. Hakuna the seed of being fruitful. Mungu aliambia Adamu na Hawa ya kwamba go and be fruitful, go and replenish the earth, go and subdue it, have dominion over everything that I have created. And a time has come as we are going to enter the year 2022, we are going to replenish our lives. We are going to subdue the things that have been that has bound us for many years. We are going to have dominion over the seed of barrenness in our lives, because God is going to break them in the name of Jesus. Whatever might be binding you, in the name of Jesus, any spirit of barrenness in your life, I am starting to break it in the name of Jesus. I'm starting to break any seed of barrenness. Unapata wengine kuna seed of barrenness hata katika kazi zetu. Ukianza kabiashara hakaendelee. Nimekuja kutangaza ya kwamba nikipitia katika nguvu za Roho Yesu Kristo na Mungu Baba, ya kwamba yale maroho ambayo yamekuwa ikikufuata, the seed of barrenness that has been in your business, katika biashara yako, ukijaribu jambo hakuna kitu kinaendelea. Tumekuja kutangazia kama Roho wa Bwana vile ananitumia siku ya leo, nataka kuongelea hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. May that seed of barrenness be broken in the name of Jesus. Katika mabiashara zetu, katika miziki yetu, may there be the seed of fruitfulness. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Watoto wetu unapata akijaribu kusoma vitabu za shule, unashindangwa kwa nini huyu mtoto hata akisoma hakuna kitu anapata. Kwa sababu kuna familia zingine ambazo hata wao wenyewe wanaamini ya kwamba kwetu katika familia zetu zote hakujai hata pengine ule ameenda mbali sana ni standard 8 kusoma wako, na hata kama amefika form 4 ni ile jembe E ama C minus na D plus hivyo. Yaani, na ni familia kubwa, hata hakujai toka hata mmoja at least ako na diploma, wacha na degree ka diploma. Kwa sababu kuna maneno ingine, kwa sababu pia unaweza panda mbegu ya barrenness ama ya utasa katika maisha yako kupitia ulimi. Maneno ambayo yalinenwa, pengine mengine yalinenwa na akina Guka, akina Shows, wakanena maneno wakasema, hii nyumba hakuna mtoto ambaye atafika standard ama form 4. Kupitia ule urogi, kupitia hiyo nguvu za ulimi, kwa sababu ulimi uko na nguvu. Katika lile boma kukawa kumepandwa mbegu ya utasa. Bwana asifiwe sana. Wengine walinenewa, wakanenewa mambo ya kutakuwa ni maskini. Hata huko wanganaambia watu pengine ile kitu kile kikubwa sana katika hiyo nyumba ni kijiko ama chuma. Yaani huwezi pata gari kama hii ama baiskeli. Pengine ile utakuta kubwa sana ni wheelbarrow. Kwa sababu kuna mbegu ya utasa ambayo ilipandwa pale. Kuna maneno yalinenwa, kukapandwa mbegu ya umaskini. Hakutakuwa kukimea kitu, kutakuwa na utasa, kutakaa kama kumekauka. Hao hawezi, hakuna mtoto wa hiyo nyumba anaweza saidika ama apate gari kama hii iko hapa nje, kwa sababu kuna maneno ambayo yalinenwa. Na kama kuna yao maneno ambayo yalinenwa katika maisha yako, katika boma lenu, tunakuja kinyume sasa na tunavunja vunja hizo mbegu za utasa katika familia zetu, katika jina la Yesu Kristo. Unapata familia zingine, kuna ingine nilikuwa nina deal nayo, yani hiyo familia ni ya pombe. Kwetu kuna kitu niligundua kwetu, my grandfather guka guks wangu, lakini alienda, aliaga. Alikuwa anakunywa hii pombe ya Muratina. Akikunywa pombe ya Muratina na hii ruhia, the horn, si mnajua the horn ile ya wazee ya zamani. Akikunywa Muratina, kabla akunywe, kuna ile alikuwa kwanza anamwaga chini, anasema hiyo ni ya gomi. Gomi kwa Kikuyu inamaanisha hiyo ni ya wale walikufa, wanakunywia kwa mchanga. Hiyo ingine anamwaga, anasema na hiyo ni ya vijana yangu wote wa boma yangu yote. Ehe, mmesikia hiyo eh? Ni ya vijana wangu kwa boma yangu yote. Hiyo ingine sasa anakunywa. Hii ya vijana wake wote, hiyo ni mbegu alipanda ya utasa, ya kwamba the boys ama vijana wavulana katika boma letu sisi zote isipokuwa wale wameokoka sasa, pombe, kwa sababu guka alipanda ile mbegu ya pombe katika maisha yetu. Tuwe tukikunywa pombe ili tusisaidike katika maisha yetu. Kama kuna mbegu kama hiyo katika maisha yenu, ndio nimekuja kutangazia leo ya kwamba ibomoke, ikauke katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu leo tunapanda mbegu ambazo zitatuletea uzao wa baraka. Bwana asifiwe sana. Katika biashara zetu tutakuwa na mbegu ambazo tutakuwa tukifurahia, hata watoto wetu watakuwa wakifurahia. Usijali ni nini inaendelea katika maisha yako. Nimekuja kukutangazia ya kwamba pengine 2021 imekuwa ni mwaka ambao umekuwa mzito sana, na ni kweli, kwa sababu mpaka ya COVID, si ndio? Unapata hata biashara zimeharibika, kumekuwa na mashida nyingi, mahouse rent zimesumbua watu sana, lakini nataka kuwatangazia katika jina la Yesu Kristo, we have come in the name of the Lord to break the seed of barrenness in our lives. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nilikuwa nasema ya kwamba kuna boma ingine wasichana ni nane, akiolewa akipata mtoto anarudi anatupwa na bwanake. Mwingine wote nane wameolewa vizuri, wamezaa, kila mtu ako na mtoto mmoja mmoja, lakini wote hakuna ako kwa bwana yake. Hiyo ni kawaida? Hiyo sio kawaida. Kwa hivyo kuna mbegu ya utasa katika hiyo familia, ya kwamba kuna pengine ni neno ambalo lilinenwa ya kwamba wasichana wa boma hilo hakuna okay, wataolewa, lakini hakuna ambaye atakaa kwa bwana yake muda mrefu. Watakuwa wakiolewa wanarudi kwa mama yao, wanaolewa wanarudi kwa mama yao. Na hao vijana hata kama wamesoma, hata kama wako na madigrii na madiploma, hao ndio watakuanga pale Gachie, wanakaa hapo, wanaweka gari watu wanapatiwa kakumi, wanaenda kwa chang'aa, hata kama wako na digrii, kwa sababu huyo kijana alipandiwa mbegu ya utasa ili hata makaratasi yake hiyo ya shule hayatamsaidia katika maisha yake. Kuna watu ambao wamepandiwa mbegu na watu wengine, na wengine ni wale wako karibu na sisi, akina auntie, wengine ni akina uncle, ambao wakiona nyota yako ya kwamba utaenda mbali, wanakuja wanaifunika na mbegu ya utasa. Nimekuja leo kama mtumishi wa Mungu kukutangazia ya kwamba haijalishi ni maneno gani ambayo yametumika katika maisha yako. Sitaki kujua ni yapi ambayo unapitia, lakini kuna kitu kimoja ambacho ninajua ya kwamba Mungu anaweza, kwa sababu damu ya Yesu inaweza. Na ndiposa tumekuja ili tukavunja vunje maroho ya mbegu za utasa katika maisha yetu. Kama kuna mbegu zozote za utasa, tunazibomoa, tunazivunja vunja haya maroho yote katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu alisema ya kwamba enendeni mkajaze ulimwengu, mkazaane. Tutaanza kuzaana katika kanisa hii. Watu wanaweza angalia waone kama si kanisa kubwa, waone ya kwamba hiyo inakuanga tuna watu wadogo, watoto ndio wengi katika hiyo kanisa.
Wa kijiji hii nimekuja kutangaza ya kwamba nimebomoa hizo mbegu za utasa. Hii kanisa itainuka katika jina la Yesu Kristo. Hii kanisa itajaa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakati mwingine wanga tunaangalia maisha yetu tunashindwa sasa. Hakuna wakati utafika nikapate kubarikiwa. Kumbuka Abrahamu na mkewe Sara, wao walikuwa wamekaa sana bila mtoto. Sarai hakuwa anapata mtoto kwa sababu alikuwa tasa. Na katika familia ya Abrahamu ni kama kulikuwa na mbegu ya utasa ambayo ilikuwa ina operate from this generation to the other. Sababu Sara hakuwa anapata mtoto. Hata wakati hata Isaac yeye mkewe pia hakuwa anapata mtoto. Kulikuwa na seed of barrenness ambayo ilikuwa inazunguka, a cycle ya utasa katika nyumba ya Abrahamu. Pia Rachel hakuwa anapata mtoto, mke wa Jacob. Kwa hivyo kulikuwa na ile mbegu ambayo ilikuwa ina operate katika nyumba ya Abrahamu. Bwana asifiwe. Amen. Lakini kumbuka ya kwamba Mungu alikuwa amemwahidi Abrahamu ya kwamba wewe, wakati alimtoa nje ya hema akamwambia, hebu angalia juu, unaona hizo nyota, you will build a great nation. Watoto wako hawatahesabika kama hizo nyota. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alikuwa anamwambia utakuwa na uongezeko katika maisha yako, utazaa. Bwana asifiwe sana. Lakini akimwambia hivyo, hata baadaye tunapata sasa ni tena Abrahamu mkewe ni tasa. Unaona? Lakini Mungu tayari amemwahidi. Ninataka kutangaza katika jina la Yesu Kristo, usiangalie kama vile Abrahamu aliangalia aone ni mzee, aone mkewe ni mzee. Usiangalie yale ambao unapitia. Kama Mungu amenena ya kwamba anaenda kuvunja-vunja mbegu za utasa katika maisha yetu, hilo lazima litatimika katika jina la Yesu Kristo. Kuna jambo unataka kulitenda katika mwaka wa 2022. Nataka tu uamini Mungu hata kama kunaonekana kama hakuwezekani. Kwa sababu nani angeamini ya kwamba Sara akiwa na hiyo miaka yote akiwa shosho ya kwamba anaweza zaa? Nani angeamini? Si hata yeye mwenyewe alicheka wakati malaika alimwambia atapata mtoto. Si alicheka kwa sababu alikuwa anaona yeye ni shosho, miaka yake imenenda sana na hawezi akazaa. Wacha kuangalia yale umepitia katika maisha yako, kwa sababu Mungu ananena na anasema ya kwamba yeye haangaliangi mambo yale, akinena amenena. Na ndiposa hiyo neno limetuambia Genesis 1:28 anatuambia ya kwamba kutoka siku ya leo tukiingia mwaka mpya, enendeni 2022, muzae na muinuke, muwe na nguvu juu ya maguvu zote katika jina la Yesu Kristo. Mbegu zote za utasa katika biashara zetu, katika manyumbani zetu, katika masomo yetu, katika karia zetu zote, katika jina la Yesu. Maisha yetu ya kiroho, kama kuna mabegu za utasa tunazikemea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Mbegu za utasa ziko katika maisha yetu. Tunataka kuzaa. Ambia mwenzako, wakati wa kuzaa umefika.
Wakati wa kuzaa umefika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika maisha yetu kama tumekuwa tasa, unajua simaanishi ni utasa wa kuzaa mtoto kama huyu. Bwana asifiwe. Lakini pia kuna watu ambao hawazaangi, si ndio? Si tuko na wao ndio wanaitwa the barren, si ndio?
Na siku hizi kuna men barren na women barren. Najua zamani tulikuwa tunafikiria tu wanawake ndio hawawezi wakazaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata wale ambao hawazai kimwili, na watangazia hiyo mbegu ya utasa ikabomoka katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Utasa wote. Na sasa ili tukaweze kuzaa, na ninajua Mungu atatupatia nguvu za kuzaa hata katika hili kanisa. Amen. Unaona tuko wangapi, si ndio? Lakini kulingana na mbingu tuko wengi. Amen. Tutazaa. Amen. Si tutazaa. Haleluya. Wacheni niwaulize swali. Kati ya kondoo, between the shepherd and the sheep, nani huzaa?
Kondoo.
Ni kondoo ama
Mchungaji. Kondoo.
ni kondoo ama ni the shepherd?
Kondoo.
Kwa hivyo kondoo ndio huzaa, si the shepherd. Tuko na mtumishi mzuri sana anaitwa Bishop Amos. Ndugu yangu Bishop Amos, na ndiye shepherd, hata shepherd wangu Muriithi, tunasema kwa Muriithi, eh? Ndiye my shepherd. Ni yeye anatakiwa anakuja hapa anahubiri watu wajae kwa kanisa. Unajua sasa hiyo ni kuzaa, umezaa, si ndio? Tukienda pale kwa crusade, tukihubiri watu wakuje, tumezaa. Ni yeye ambaye anatakiwa kuzaa ama ni sisi? Na ndio nimetumia hiyo mfano. Mimi nikiwa na shepherd na niko na kondoo, hao kondoo ndio wanatakiwa azae ama ni the shepherd?
Kondoo.
The sheep. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba washirika ndio kondoo. Kwa hivyo washirika ndio wanatakiwa kuzaa. Semeni amen.
Amen.
Sasa sisi ndio tunatakiwa tuende nje tukawatafute, tuzae, tulete, kwa sababu kazi ya shepherd ni kuhakikisha ya kwamba kondoo wamekula, wameshiba. Neno la Mungu. Bwana asifiwe. Shepherd akimaliza kazi yake ya kushibisha, naye kondoo anakuwa na nguvu ya kuzaa. Amen.
Amen.
Kwa hivyo challenge ni kwetu ya kwamba ni sisi tunatakiwa kuzaa. Na ninajua wakati unafika, wakati ule mwingine Mungu akinijalia nifike hapa, kutakuwa kuna mazao. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumevunja vunja mbegu zote za utasa katika maisha yetu. Maroho yote ya utasa ambayo ilikuwa imetufuata haitatufuata 2022 katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tukizaa, tujue kuzaa sio kuzaa tu, kwa sababu hata mwanamke akienda maternity, akiwa pale Pumwani ama pahali kwingine kote, lazima sisi tunajua. Nimeenda huko kupeleka wa rafiki yangu, mke wa rafiki yangu, eh? Na unajua ukizaa lazima inafika mahali kama huna uchungu. Nilienda nikakuta wamama huko juu ya ile uchungu. Oh yeah. Hata daktari huanga anamwambia yeye mwenyewe tembea tembea. Kwa hivyo akigojea huyo mtoto akuje, lazima anatembea tembea. Kwa hivyo kama tunagoja kuzaa, tusikae, hawezi kaa mahali moja hivi. Okay? Na ili uzae lazima kuwe na uchungu. Bwana asifiwe. Na mama kama akienda maternity akose huo uchungu, huanga kuna sindano huanga anadungwa ya uchungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu mtoto hawezi onekana kabla uchungu ukuje. Amen. Lile jambo lingine tukienda kuzaa, kwa sababu mbegu za utasa zinaenda kuvunjika na kuisha. Jambo lile lingine lazima usukume mtoto. Amen.
Amen.
Kwa hivyo hata kama mtoto ako, lazima usukume. Baraka ile Mungu amekuwekea lazima ifuatilie, isukume katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo mbegu zote za utasa katika maisha yetu zimevunjika kutoka siku ya leo. Semeni amen.
Amen.
Tukasimame na miguu yetu. Let's stand.
Hallelujah. Oh yeah. Oh. Yeah. Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana. Ningeomba ndugu kuja unisaidie hapa eh? Wacha ndugu akusaidie kidogo. Haleluya. Mbegu za utasa inaenda kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Tutakaribia hapa wote, tukuja hapa mbele wote, tunaenda tuombe pamoja, kwa sababu tunaenda kuingia 2022 with another style, whether the devil like it or not, because our God is able to do exceedingly abundantly above all. Tukuja hapa. Hallelujah. Aweza, aweza, aweza Mwokozi, aweza mambo yote, wewe mwaminifu. Tuimbe, aweza, aweza, aweza Mwokozi, aweza mambo yote, wewe mwaminifu. Imba tena, aweza, aweza, aweza Mwokozi, haleluya, aweza mambo yote, wewe mwaminifu. Imba tena, anaweza Baba, oh, aweza Mwokozi, haleluya, aweza mambo yote, wewe mwaminifu. Haleluya, imba, imba, imba tena, aweza, aweza Baba, Baba, aweza Mwokozi, aweza mambo yote, wewe mwaminifu. Imba tena, anaweza katika maisha yako. Haleluya, anaenda kubomoa hata katika hali ya mbegu za utasa, anaweza kubomoa katika jina la Yesu Kristo. Nataka sasa ukaenda ukafungua kinywa chako. Sitaki uniangalie, nataka ufunge macho yako. Nataka ufunge macho yako. Sitaki mtu ambaye ananiangalia, usiniangalie. Nataka ufunge macho yako. Nataka uangalie katika maisha yako ile safari ambayo umetembea. Kuna mbegu zipi za utasa katika maisha yako? Nataka uongee na Mungu sasa. Ambia Mungu ya kwamba kutoka siku ya leo ninakataa mbegu za utasa. Roho wa mbegu za utasa ninazikataa katika jina la Yesu Kristo. Ambia Mungu kitu, nena na Mungu, nena na Mungu, usinyamaze. Ambia Mungu ya kwamba siku yako ya kufunguliwa imefika. Anaenda kukufungua. Mbegu za utasa tunazibomoa katika jina la Yesu. Oh Yesu, ya makanda rababosai rama ya karama ya ndorobobosai. Endelea kusema na Mungu, endelea kumwambia ya kwamba mimi Mungu Yehova, mbegu za utasa nazikataa katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu ni mwaminifu, unaweza yote, unaweza yote. Oh, anaweza. Yeye ni Mungu, anaweza. Aliweza katika maisha ya Abrahamu, aliweza katika maisha ya Abrahamu. Hata kama mkewe alikuwa tasa, alipata mtoto kwa sababu unaweza Mungu. Kule Baba tuko tasa, Baba tuomba ukaweza kutufungua. Sisi hatutakuwa tasa tena, tutaenda kuzaa katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Unaweza Baba. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. There is power, power, wonder Power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. Oh, there is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. Oh, ima nguvu, nguvu, nguvu za ajabu, ndani tuimbe mwa Yesu Kristo, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nataka kukushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Keyboardist, tunaweza endelea tu na keyboard. Wewe ni Mungu ambaye anaishi na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakushukuru adhuhuri hii ya leo tukijua ya kwamba umetunenea neno lako ya kwamba tunaenda kuzaa, ya kwamba mbegu zote za utasa ambazo zimekuwa zikioperate katika maisha yetu zimeweza kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Wewe tu Baba ndiye anayeweza uwezo wa kuvunja mbegu za utasa. Nataka kuinua hawa watoto wako katika mikono yako, katika kiti chako cha enzi. Mungu wa majeshi, kama kuna mbegu za utasa ambazo zimekuwa zikiwafuata katika maisha yao, tunazivunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Mbegu za utasa ambazo zinaweza kuwa katika familia zao, tunazivunja vunja. Kama kuna maneno ambayo yalinenwa katika maisha yao, ndimi zile ambazo zilinena yale maneno, hayo maneno yakawarudie katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu sasa we declare and decree that any seed of barrenness that has been operating in your life is null and void. It is broken in the name of Jesus. No spirit of the seed of barrenness that is going to follow you from this day in the name of Jesus. Katika masomo yako hakuna mbegu ya utasa ambayo itakufuata katika jina la Yesu Kristo. Katika familia yako, katika familia yako, katika kazi yako, katika huduma yako, hakuna mbegu ingine ambayo ya utasa inaenda kusimama, hakuna, katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu anaenda kutuinua, Mungu anaenda kutupatia maisha ingine mapya. Tunaenda kuzaa katika jina la Yesu Kristo. Tutaitwa wabarikiwa kwa sababu Mungu ako pamoja nasi. Mungu anaenda kutuongoza. 2022 tunajikabidhi mikononi mwako. Mungu wa majeshi, hakuna mbegu za utasa ambazo zimekuwa katika 2021 ati zitatufuata in the year 2022 katika jina la Yesu Kristo. Sisi ni wabarikiwa. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Tunaenda kuzaa, tunaenda kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Hili kanisa, Bwana wa majeshi, nataka Bwana kulikabidhi mikononi mwako. Najua ya kwamba unaenda kuliinua tena mbegu za utasa ambazo zinaweza kuwa zinaoperate katika hii nyumba, katika kanisa hili. Baba na mtumishi wako Bishop Amos, ninazikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunaongea, tunanena kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Hata makanisa mengine yote tunayainua mbele zako. Kama kuna mbegu za utasa tunazibomoa sasa katika jina la Yesu Kristo. Ni asante, wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tubariki hata wakati tunaenda kumaliza huu mwaka. Tunapoenda Bwana kumaliza huu mwaka, tukaenenda katika 2022 tukiwa pamoja na wewe, kwa sababu wewe ni Mungu. Oh, we thank you and we glorify your name.
Nataka urudie nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakushukuru
nakushukuru siku hii ya leo.
siku hii ya leo. Kama kuna mbegu ya utasa
Kama kuna mbegu ya utasa
katika maisha yangu,
katika maisha yangu,
pengine nilinenewa
pengine nilinenewa
maneno ambayo ni ya kupanda mbegu ya utasa
maneno ambayo ni ya kupanda mbegu ya utasa
ili maisha yangu isiinuke.
ili maisha yangu isiinuke.
Nimekataa katakata mbegu za utasa katika maisha yangu.
Nimekataa katakata mbegu za utasa katika maisha yangu.
Asante kwa sababu umenifungua.
Asante kwa sababu umenifungua.
Kama kuna mbegu ya utasa ambayo mimi mwenyewe nimejinenea na ulimi wangu
Kama kuna mbegu ya utasa ambayo mimi mwenyewe nimejinenea na ulimi wangu,
kwa sababu ya kupitia mashida, Mungu wa majeshi,
kwa sababu ya kupitia mashida, Mungu wa majeshi,
kuna maneno nilinena juu ya maisha yangu.
kuna maneno nilinena juu ya maisha yangu.
Hayo maneno nayageuza sasa.
Hayo maneno nayageuza sasa.
Nasema nimebarikiwa.
Nasema nimebarikiwa.
Na mbegu yoyote ya utasa nimejinenea ama nimejifikiria katika maisha yangu, nimeibomoa sasa katika jina la Yesu Kristo.
Na mbegu yoyote ya utasa nimejinenea ama nimejifikiria katika maisha, nimeibomoa sasa katika jina la Yesu Kristo.
Nitaendelea na mimi ni mshindi katika jina la Yesu.
Nitaendelea na mimi ni mshindi katika jina la Yesu.
Nimeomba na kubomoa mbegu ya utasa.
Nimeomba na kubomoa mbegu ya utasa.
Tuseme amen.
Amen.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Tunaweza tukaketi. We can be seated. Nataka ujue ya kwamba kutoka siku ya leo wewe ni mbarikiwa. Kutoka siku ya leo hizo mbegu za utasa zimekuwa zikikufuata katika maisha yako zimebomoka. Praise the name of the Lord. Nifanyie hii. Yes, we are blessed. Na tutazaa, yani baraka zitamiminika katika maisha yetu. Siku ile ingine tutapatana na najua tutapatana. Oh my God, nitaona, mimi najua nitapata mmebarikiwa sana. Kwa hivyo Mungu awabariki, and I want to give thanks, special thanks to the church for giving me this platform this day, and especially for Bishop Amos akiwa kule Ulaya. Bwana ambariki sana for considering me, honoring me with this altar. Kwa sababu kama vile unajua mtumishi wa Mungu, altar it's not something that you just give to anybody. Kwa sababu kumeharibika sana. Bwana asifiwe. Mtazaa. Amen. Wadada, mtazaa. Na wadada munishike vizuri, usiende nyumbani alafu uende upate boyfriend, uende useme ati mhubiri alisema nizae. Simaanishi hiyo. Bwana asifiwe. Ugoje wakati wa Mungu. Unajua haya, kuna mtu anaweza kuwa amepata kivingine. Pengine unapata dada anasema haleluya, sasa si mhubiri amenifungulia na tuko Krismasi, amesema tuzae. Ni kuzaa namaanisha baraka. Amen. Tukaweza kunawiri katika maisha yetu, tukaweza kuinuka katika yani kila jambo ama lolote lile katika hata kazi zetu, tukishika tu na mikono yetu kinakuwa kimebarikiwa. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo kuzaa. Kuzaa kunawiri katika maisha yetu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. So thank you so much. Mkiongea na Bishop, hata yeye tutaongea naye, mwambie I'm so grateful and thank you also members. Mungu awajalie, awapatie kwa wakati huu wa sikukuu na pia awalinde. Bwana asifiwe. Awalinde. Kwa hivyo nawatakia siku njema ya mwaka mpya, na mkienda kwa mwaka mpya muende na ujasiri. I wish you a happy new year, a blessed new year, mwaka wa kuzaa, mwaka wa kuendelea. Mbegu za utasa tumeziacha 2021. Bwana asifiwe. May the Lord God bless you in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Everybody say amen. Asanteni sana. Thank you.
Praise God.
Praise God once more. Ningependa tusimame wote kwa miguu yetu tukapate kusema the grace. And may the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tunaweza tukaondoka. On Thursdays tunakuanga na fellowship kuanzia 6 mpaka 7, na Saturday tunafanyanga huku usafi na tunakuanga na practices. Mbarikiwe.